Kimaanisha ya kwamba
Unawekaga mipaka ya mazoea na watu?
na mimi kila mtu mwanangu, sio unaona hata kila anayepita Tambuu Tambuu nini.
Mm.
Kwa hiyo ni alama ya kwamba mimi kila mtu anakuwa rafiki yangu.
Mm.
Kwa mimi mtu yoyote mwanangu tu.
Ni matani gani mtu akikuletea mnaweza mkagombana?
Hapana, mimi mtu ambaye ni mtu ambaye sitani, yani mimi watu nitanie nini?
Mm.
Sisi utani.
Mm.
Utani.
Utani wa mke,
Yaani ukimaanisha ya kwamba
kumtania mkeo.
yaani namtania mke wangu kafanyaje sasa?
Kwa mfano, Issa bwana shemeji, mashallah, akipita yuko vyema bwana.
Si amemsifia. Amemsifia kitu kibani kile tu ambacho kitatoka katika misingi sasa ya dini.
Eh.
Kama utatoka misingi ya dini basi tutakuelekeza kwamba dini imekataza, dini imeelekeza hivi.
Ah. Mm.
Lakini vitu vingine vyote tunafanya vile ambavyo mioyo yetu ina furaha, lakini matani ni sehemu ya kuongeza mtu furahi na nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Kwa hiyo mimi sidhani kama yana tatizo lolote. Ili mradi tu yasitoke ile misingi ya kibinadamu sasa, yasiwe matusi, yasiwe nini.
Okay. Mm.
Yeah.
Isiwe kejeli nini?
Yeah.
Okay, nice. Nilisikia hii kauli kutoka kwa my brother Antonio Nugaz, anasema moja ya mtu ambaye hatakuwa karibu na mtume siku ya Kiyama ni mtu ambaye asiyemwonea wivu mkewe. Niko sahihi?
Sasa lazima mke wako muone wivu, si mke wako umempenda bwana, kwa sababu ukiona hivyo labda humpendi.
Eh. Mm.
Lakini kama unakipenda kitu chako lakini ukionee wivu, hasa mwanamke. Lakini pia sasa kuna sheria kwenye Uislamu kuna sheria ya mwanamke wako imewekwa nzuri. Sidhani hata kama atapata nafasi hiyo ya mpaka uone wivu, kwa sababu sio wake zote atakiwa kaonekana kwa mtu yoyote yule.
Yeah.
Sio tu kwa mtu yoyote, yani hata kwa ndugu ya halali yake yoyote, hata mdogo wangu mimi atakiwa kama mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho dini yetu sisi ilikuwa inajua, ikaweka misingi mizuri sana.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Eh.
Kwa hapa kazini kwako, ikitokea mkeo amekupigia simu amekukosa, ni mshikaji wako yupi ambaye anaweza akampata kiurahisi na ambaye umeridhia anaweza akampigia simu iwapo utakuwa upatikani?
Sasa mimi hawezi kutafuta mtu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Sasa mimi si ndo mlengwa?
Hata Dotto Magari,
Sasa Doto kichaa, Doto si ni kichaa nyinyi mwana Doto mzima.
lakini namba mkeo anayo.
Na. Sasa unajua mimi nimekwambia naishi katika misingi ya dini.
Mm.
Kwa hiyo sidhani kama namba ya mke wangu atakuwa nayo kila mtu. Sio tu namba, mimi hata kumfahamu hamfahamu.
Hapa kazini kwako.
Kwa hiyo umeona, ndivyo ninavyotaka dini. Mke anatakiwa astiriwe, afichwe kabisa.
Huyu tunaita upendo, tunaita wivu. Taniambia hapo chini kwenye comment namna kumficha mkeo kiasi hichi ni upendo.
Yaani upendo. Ndio dini ninavyotaka mimi sana nakwambia.
Okay. Okay.
Mke aheshimiwe mwanamke.
Sawa. Bana, Mungu yuko pamoja na wewe, maana la sivyo hapa kama Doto angepita hapa ingekuwa ni eneo la hospitali.
Sasa anagombana sisi, unajua watu wa Mungu sisi tunatoka msikitini tunamwambia Mwenyezi Mungu. Kwenye sijida hapa tunamwambia ya Rabbi, unaona mimi mja wako ni stiri.
Mm.
Yule mtu jina likifika pale walione kama takataka. Na kweli bwana, waheshimiwa pale wamefika wameangalia Doto Abdalla Keto.
Mm.
Huyu sawa ni mtoto wa mama Kizimkazi, mtoto wetu, hatuna tatizo naye. Lakini kwenye ubunge atuache, atatusaidia kupiga kelele.
Mm.
Kwa hiyo watamchukua akapiga kampeni, lakini muda wake bado hatu.
Mm.
Alafu kikubwa sana unajua Doto hajui kusoma. Sio naambia kila siku unajua Doto hajui kusoma.
Mm. Yeah.
Sasa atakuwaje mbunge hajui kusoma? Naona mpango mkataba sana naitwa ofisini tunamsaidia.
Sasa mikataba anasaini vipi? Itakuwa anapiga pia kwenye mikataba.
Lakini nimefanya mpango mzuri, nimetafuta mwalimu na wamesha arrange wataanza na nadhani ataanza kusoma.
Eh.
Nacheka. Ndio nakwambia Watanzania ndio hivyo. Kwa hiyo nimemtafutia mwalimu mzuri, nimemlipa karibia milioni 2, milioni 2.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ataanza A E I O U mpaka aelewe kuunganisha namba nini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo atajua.
Okay. Sawa bwana. Tambuu ni mtu wa Mungu sana na imani ya dini ya Kiislamu. Tambuu music base itabase na muziki wa Islamic kwa maana kaswida.
Hiyo ilikuwa chombeza tu.
Ah.
Ilikuwa chombeza tu kumtisha tisha Doto. Si unajua litaka wiki ile yote achanganyikiwe, akose ubunge, afu na mimi nije na lebo nimfunike.
Ah.
Lakini mwisho wa siku alikaa akaniomba msamaha. Nikamwambia, kama sio walikia paka na video nikawawekea jamaa kwenye Instagram.
Alikuwa msamaha Doto. Eh.
Wewe bana, acha mimi mambo ya kwangu mimi tu sitagombana nakwambia. Nasemaje? Nikifika mkuta wasanii wote nawatia moto hao, nikamwambia hiyo vyanzo vidogo lema. Nikamwambia mbona unaniogopa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwachia mwenyewe jibu lake mimi, lakini mwisho wa siku ilikuwa nachombeza tu, sikumaanisha kama ita 100%. Hapana, hapana, hapana.
Mm.
Mimi sheria yangu ya dini pia inanikataza fanya yeah.
Kufanya muziki. Okay, sawa. Dogo Rema siku hizi haonekani sana kwa Tambuu, amekuwa brand.
Wamemficha yuko ndani, ataenda ana pakula kula kwenyewe ndio mimi natoa.
Yuko ndani Doto sasa hivi?
Tuna chumba tumemficha huko. Mwenyewe anakwambia eti msanii atakia afichwe. Anambia Doto, mabawa hayo umeyatoa wapi ya kuficha msanii wewe? Umeyatoa wapi mabawa ya kumficha msanii?
Eh.
Mabawa umeyatoa wapi ya kumficha msanii?
Okay.
Lakini kitu kizuri, unajua mtu ambaye ameshakuwa amekuwa, wanasema amekuwa famous, kwa hiyo anahitajika.
Mm.
Sio tunapita msanii muona anakuwa kwa vile tu wanamfanya katika jitihada za kumpeleka mbele, watu wampokee, watu wamempokea, sasa tunamficha wasimuone.
Okay.
Ameanza kunenepa siku hizi.
Ameweza kunyenepa kabisa.
Uko kwa Tambu Motors.
Ukoko kidogo na mimi nimeongea. Unajua Doto si ampi hela. Unajua 9 10 Doto ampi hela eh? Ampi hela.
Kwa zile za show anakula nani?
Ah, wewe. Hela za show zile bei gani? Wanasema na milioni 10. Show ya mwisho amelipwa 627,000. Hamna kitu. Lakini fresh sana 27,000.
627,000.
Ah. Na.
Kachukua mwekezaji.
Doto. Msanii kaenda kumshoka, kaenda kumnani kumsukia zile nywele, basi show ikaisha. Alikwenda kumsukia tu ile. Basi ndo 20,000 naye akamnunulia chips.
20,000.
Yaani basi ndo hivyo lakini na ndo ana safari ndefu msanii.
Chips na vidali vilivyolala nini. Lakini sio haba, dogo investment yake Doto inaanza kulipa.
Kawekeza nini sasa?
Maneno, msanii anaimba, meneja anachamba.
Yale maneno hapo sawa, kama kwa maneno sawa. Mimi hapo sina mashaka kwa hiyo.
Moja ya kitu ambacho watu wengi wanampongeza Doto ni namna ambavyo anajua kupromote kitu. Doto ni promotion ama yeye mwenyewe yuko serious anachokifanya?
Unajua ni kitu kimoja hivyo watu wanashinda kuelewa. Kila kitu kinakuwa kina na muda wake. Nadhani tu muda wake wa Dogo ulikuwa umefika, lakini pia Doto unajua ni mtu wa maneno mengi. Ukiangalia hata video zake anavyozifanya, yani ule mautani utani yake, maneno ya ovyo ovyo yanachukua nafasi kubwa sana kwenye masikio ya watu. Na watu siku zote wanapenda sana mambo ya hivyo. Si unajua?
Ngoma ipi katika EP yake unaikubali kubali?
Ya nani?
Ya Dogo Rema. Mimi nakubali sometimes inatokeaga.
Ngoja kwanza. Anajua kuimba.
Inatokeaga.
Anajua kuimba.
Bwana wewe unajua ni Doto, unajua bila wewe Doto asingewekeza kwenye muziki.
Sasa mimi sina nakuuliza.
Sasa unapokataa lebo ya kijana wako anajua.
Mimi nimekataa nakuuliza anajua kuimba. Basi nyimbo EP yake yote. Mimi sasa nataka niwaambie Watanzania wakati tukasikilize ile EP. Mimi sijaisikia vizuri. Ngoja tukaisikilize wote hapo tupate majibu.
Kwa hiyo hujasikia vizuri hivi.
Tukasikilize wote tupate majibu mazuri.
Sema ile goma lake unaonaje? Sometimes inatokeaga, inatokeaga.
Sasa tunasema tukasikilize, alafu tukifanya tukipiga ile interview ya pili sasa tutakuwa tushapata majibu kama anajua au hajui.
Mwitie Dogo Rema. Dogo Rema anaruhusa kwenye muziki wake kukutaja Issa Tambu, akakopa kama intro fulani hivi na Tambu baba, anaruhusiwa.
Sasa hii anataja kampuni Tambu Motors, hawezi kukatazwa. Sababu kampuni inahitajika kutangazwa pia. Inahitajika kufahamika, inahitajika kujulikana mbele ya watu nini. Hiyo inasaidia kwenye biashara sana, hasa biashara ya kufanya ya kuuza magari. Unajua?
Bwana, kumbe Doto Magari ni mafia na usemi.
Kwa nini?
Alifanywa interview na Wasafi akasema, hujui mimi ni mafia, mambo yangu ni ya kimya kimya. Doto ana mafia gani?
Sasa wewe unamuona mtoto wa mama yule kabisa, muoga yule kunguru, ana umafia gani?
Okay. Sawa. Uliona clip ambayo inasambaa juzi kwenye harusi ya Ally Kamwe?
Ya kufanya nini?
Jamaa akiwa analia yule.
Niona lakini sijaelewa analia nini sasa. Tani tuulizane mimi na wewe.
Na ni bwana kanije hapa, kuna ubaya Issa Tambu kaoa labda kwa mfano mke wa pili. Doto akawa analia. Kuna ubaya?
Analia nini sasa? Lazima tumuulize Doto, bana Doto analia nini? Au unasemaje bana? Na mimi tumtafute mshikaji sio analia mwanaume alikama anaoa au tumtafute tumuulize bana. Na mimi nimpigie baadaye Kamwe. Kama si mwanangu bana, nani jamaa yako anaita jamaa?
Alwatan alikuwa analia nini? Alwatan Abdulaziz,
Analia ni nani mchezaji au?
mtangazaji wa Yanga TV.
Sasa analia nini jamani? Tumuulize wewe Abdulrahman sijui unalia nini?
Abdulaziz.
Abdulaziz unalia nini? Furaha labda rafiki yake anaoa, mashallah amefurahi. Labda amefurahi ameshindwa kuizuia analia. Lakini sana mwanaume unaliaje jamani? Mwanaume anayekulia si tatizo hilo. Mwanaume unaliaje kwa vitu vilaini laini? Unasemaje? Nyuma ya kamera huko Omari Okoma.
Omari, mwanaume unaliaje?
Hebu tuulize letu wa Tanzania, mwanaume unaliaje? Unaliaje?
Kama furaha imezidi.
Ndulie shekhe inakuaje?
Shangaa kwenye harusi yako mfano watu
Unajua chozi la mwanaume atakalotoka sehemu ambako mashallah, chozi, nisikilize, sehemu ngumu, mlilie Allah chozi lako kweli, watu wanaona mashallah, unamlilia Allah chozi la kumlilia Mwenyezi Mungu sawa.
sehemu ngumu.
Unaliaje mtu anaoa? Mimi sijaelewa.
Alafu send off sasa.
Tutamtafuta.
Alafu ilikuwa kwenye send off.
Haya, tutamtafuta, hebu tumtafute. Hebu nyewe wasaidie, nyewe waandishi wa habari. Mimi ningekuwa namfahamu mwanangu ningempigia, angetuambia unalia ni furaha imezidi, unalia unakumbuka kitu gani cha nyuma?
Bwana unalia nini?
Lazima tujue.
Okay. Lakini ilikustua kwa namna moja.
Mimi sikuelewa, mimi niona, lakini mimi nilipuuzia. Lakini sasa sikuelewa mwanaume analiaje kwenye ndoa? Labda ingekuwa msiba, ndoa si furaha shekhe, inatakiwa furahi mtu, jambo la kheri, kumusha nusra, katika vitu ambavyo mtu anawahi kufanyiwa ni hicho kimoja cha mtu kuoa au kuolewa.
Jambo la kheri. Ndugu yako anaoa.
Kwa hiyo sasa ile furaha, lakini je, furaha hiyo imekuja kwa ajili ya mpaka kulia?
Okay.
Ya upendo.
Upendo labda ushikaji. Neno lolote kwa Ally Kamwe baada ya kumwona mfunga ndoa?
Ni kitu kizuri. Ndoa inahitaji subra, ndoa inahitaji uvumilivu, Kwa hiyo wavumiliane, wastahamiliane, wamwombe Mwenyezi Mungu awajalie mwisho mwema, mapenzi yawe makubwa makubwa, wapate familia njema.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ndoa ina mitihani mikubwa yote, bila kuvumiliana hawezi kufika mbali.
Mm.
Kwa hiyo wavumiliane. Kuna kipindi kitakuwa kizuri, lakini pia kuna kipindi kitakuwa kibaya. Yote wayabebe, wapate kitu kimoja. Ndio maana halisi ya ndoa.
Okay. Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho. Ni mtu gani akikufuata akiomba mchango wa harusi yake huwezi kumsaidia?
Sasa mimi unajua harusi si mara nyingi harusi waga sichangiaji. Kwa sababu gani? Unajua harusi ni kitu ambacho umekipanga wewe, na kabla ya kukipanga inatakiwa kuhakikisha umejikamilisha. Uwe una hela ya mahali, uwe una hela ya nini, una hela ya nini, afu unaenda kuoa. Lakini si vibaya pia kumchangia. Mimi tu binafsi najua hizi ni starehe yako mwenyewe bwana. Umeona sasa inafaa kuoa, unatakiwa ukaoe.
Kwanza vijana wako hapo hamna ambaye aliwahi kumchangia kwenye harusi?
Kwani uje kusumbue? Alafu bahati nzuri hao wote wameshaoa oa hawa. Wameoa hawa wote hapa.
Mm.
Kila mtu ana mke mke hapo, kwa hiyo sijakutana na hiyo nani.
Okay. Na mtu akikufuata labda anataka mchango mwingine nje ya harusi wa masomo wa nini?
Taangalia kwa sababu kuchangia unajua kutoa kitu chochote si ni sadaka, unalipwa.
Eh, eh.
Kwa hiyo nitaangalia kama nitakuwa na nguvu nafanya tu, kwa sababu na mimi nataka kheri.
Mm. Mm. Kama michango hutoi kwenye harusi utakuwa unaenda kweli?
Najitahidi kuhudhuria harusi. Harusi naona ukiwa na muda nakwenda, kwenda unapata ubwabwa hapo, unakutana na washikaji wengi nini. Japo muda mimi usiku mara nyingi nakuwa nimechoka.
Mm.
Lakini ni kitu kizuri unakutana na washikaji mnapiga story nini pale.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru. Cha mwisho, Omari anaoa pale. Anataka mchango wako. Unavyomwona Omari utamchangia?
Omari si kijana wangu, utamchangia, nitampa hata 50,000, sio mbaya, kijana wangu anataka.
Okay. Alright. Na kwenye harusi utakuwepo.
Haya, nitakuwepo mali. Au unasemaje? Nitakuwa best man kabisa.
Okay, so my brother, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Tupo bwana, karibuni Tambuu Motors. Lakini kitu kingine kikubwa msichokijua ni kwamba wiki na furaha.
Okay. Ndio.
Furaha, wajumbe wameniheshimisha.
Wajumbe hao.
Wajumbe wameniheshimisha sana. Sio mpaka nimenenepa. Nilikuwa na stress zile, nilikuwa na dau Doto huyo anataka kuja kulima matikiti, lakini yaani Mungu kasikiza dua langu.
Wajumbe.
Sasa anapita pale ananisalimia. Mimi ndo anaita mheshimiwa. Mheshimiwa vipi? Anambia safi.
Ingekuwa hospitali akasha hiyo. Shukrani sana my brother.
Halo, poa, shukrani sana. Halo, mjomba.